Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vita ya ndani, shinda fikra zinazokubomoa. Shinda fikra zinazokubomoa. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Tafakari yetu, vita vya ndani, shinda fikra zinazokubomoa. Kuna vita moja kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Si vita ya nje, si vita ya watu, si vita ya mazingira. Ni vita ya ndani, vita ya mawazo. Watu wengi wanaonekana wako sawa kwa nje, lakini ndani wanapigana vita vikali sana. Vita ya sauti zinazowaambia huwezi kufanikiwa, huwezi kwenda mbele, maisha yako hayawezi kubadilika. Lakini ukweli ni huu, maisha yako hayaharibiwi kwanza na mazingira, yanaharibiwa na mawazo unayokubali yaishi ndani yako. Neno la Mungu linasema katika Warumi 12:2, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Hii ina maana gani? Ina maana huwezi kubadilisha maisha yako bila kubadilisha mawazo yako. Mawazo mabaya yana tabia moja ya hatari sana. Hayaji kwa nguvu, yanakuja taratibu. Lakini yakikaa muda mrefu yanakuwa ukweli ndani yako. Unaanza kwa kuwaza mimi siwezi. Baadaye unaanza kuamini kweli mimi siwezi. Mwisho wake unaishi hivyo hivyo, maisha ya kushindwa. Kuna siri kubwa sana ya ushindi. Sio kila wazo ni lako, na sio kila wazo linafaa kukaa ndani yako. Kuna mawazo ambayo ni lazima uyakatae. Kuna mawazo ambayo ni lazima uyapinge, na kuna mawazo ambayo ni lazima uyabadilishe. Biblia inasema katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 10 na mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kinyume na maarifa ya Mungu. Hii ina maana mawazo mabaya ni kama adui, hapaswi kukaribishwa, anapaswa kupingwa. Leo jiulize, ni mawazo gani yamekuwa yakikaa ndani yako kwa muda mrefu? Ni mawazo gani yanakufanya ujione mdogo, ujione dhaifu au usiyefaa? Huo sio ukweli wako. Hiyo ni vita ndani yako, na ushindi wako unaanzia hapa, kukubali kile unachokubali kukifikiria. Anza kujaza akili yako na kweli. Badala ya kusema siwezi, sema naweza kwa msaada wa Mungu. Badala ya kusema nimechelewa, sema Mungu bado anafanya kazi ndani yangu. Badala ya kusema nimeharibika, sema bado nina nafasi ya kubadilika. Kumbuka ili unapobadilisha mawazo yako, unaanza kubadilisha mwelekeo wa maisha yako. Usikubali akili yako iwe mahali pa kupokea kila kitu. Fanya iwe mahali pa kuchagua, kwa sababu mawazo yako yakikaa sawa, maisha yako yataanza kwenda sawa. Nihitimishe kwa namna hii: usiulize tu maisha yangu yakoje, uliza kwanza mawazo yangu yakoje, kwa sababu hapo ndipo vita halisi ya maisha inapopiganwa. Kwa hiyo ukilinda mawazo yako, unajilinda maisha yako. Ukijenga mawazo yako, Unajenga hatima ya maisha yako. Chagua mawazo sahihi na utaanza kuona mambo sahihi katika maisha yako. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze na Mungu akupe ushindi. Amen.